Ise bolaya taigaya. Kiongozi wangu, nimeenda mbali na huu mkoa ili kumpata Bikra bila Sandra kujua kinachoendelea.
Umefanya vizuri sana. Baada ya ibada ya leo, nitakuwa mfalme wa viumbe vyote, na wewe nitakupa cheo kikubwa sana.
Asante sana kiongozi wangu. Pata damu kidogo ili uongeze nguvu.
Shabius, mbona unaonekana mnyonge sana? Na umewezaje kumuua Juzati wakati na kuona ni dhaifu sana?
Umefuata nini duniani? Na kuhusu kifo cha Juzati, mimi sijahusika.
Oh. Ngoja nipate kitoweo kwanza.
Hapana. Hii damu ni kwa ajili yangu.
Shabius, unaonekana ndio maana unataka kuweka ufalme duniani kwa sababu damu ya binadamu ni tamu sana.
Mimi sina vita na wewe. Kwa nini umekuja kwenye maya yangu?
Umemuua Juzati na mimi nimetumwa kuja kukuteketeza wewe.
Si unaniona nilivyokuwa mdhaifu? Nawezaje kupambana na Juzati?
Sawa. Nakwenda kufanya uchunguzi wangu. Nikija kugundua kuwa unahusika na kifo cha Juzati, basi jua kabisa nitakuja nikuteketeze.
Ndugu yangu Kipara, ile familia ya Mama Maria haitaki kunielewa kwa jambo lolote. Yaani hawataki kunisikiliza kwa jambo lolote Kipara. Yaani wamenitupia nje virago. Yaani wamenifukuza kama mpumbavu yani.
Sasa Mwalimu Juma, au kuna kosa lingine ulilomkosea Mama Maria mpaka inapelekea anashindwa kukusamehe? Kwa sababu kama umefuata utaratibu na ukamtuma mshenga, mimi naona jambo lingekuwa jepesi sana.
Hata ile la mshenga uliosema ndugu yangu, nimejaribu kumtuma mshenga angalau akaongee nao kama ulivyosema, kama vipi tupeleke barua ya posa nimuoe kabisa Mama Maria, lakini wamesema hawataki kusikia chochote kinachonihusu mimi, na mshenga wamemfukuza ndugu yangu Kipara.
Je, huyo mshenga ulienda naye au mshenga alienda peke yake? Basi unapopata wasaa njoo na huyo mshenga hapa nyumbani kwangu. Alafu tutaungana mimi, Abi pamoja na huyo mshenga, tutaelekea kwa kina Mama Maria kuzungumza nao, alafu tujue wanataka nini au tufuate utaratibu gani ili mradi Mama Maria arudi nyumbani.
Basi sawa, nitajaribu kuongea naye, kama vipi nitakuja naye hapo nyumbani, afu nyinyi ndio mtajua mnafanyaje. Mimi nitakuja naye tu hapo huyo mshenga, sawa Kipara?
Oh, kumbe wewe ndio Suria wa Malkia Sandra. Zamda,
Balamu, umefuata nini duniani?
Zamda, inawezekana vipi ukawa na nguvu kiasi hiki?
Mimi sina vita na wewe, ila kama utaamua tuwe maadui, na kukaribisha.
Kumbe ni Sandra.
Nendeni nyumbani, wageni wanakaribia kufika.
Sawa.
Kipara, Kipara, mbona nashindwa kukuelewa? Toka tulivyotoka kule njiani na kuongelesha, upo kimya, hauna amani, hauna furaha. Nini shida? Mimi ndo ndugu yako, unapaswa kuniambia kinachokusumbua.
Ni ndugu gani anaweza akamkimbia ndugu yake kwenye shida? So mimi nimepatwa na tatizo. Wewe ndio ndugu unapaswa unisaidie, lakini ukaona ukimbie.
Sasa unataka msaada gani? Wakati mimi nilikimbia nikaenda kumwita Sandra, na Sandra kwa bahati nzuri alikuja. Unataka msaada gani?
Huyo Sandra anaenda kuitwa mjumbani na ukuta juu unaruka.
Sasa si nilienda sehemu ambayo hakuna watu, ili mradi nikimwita watu wasione.
Abi, acha kunifanya mimi mtoto mdogo. Wewe ulikimbia kwa ajili ya uoga, sio kwenda kumuita Sandra. Mimi ni mtu mzima na nina akili timamu sana. Na kujua kuliko unavyojijua Abi. Najua udhaifu wako upo wapi. Wewe ni mwoga.
Mimi kweli, tenda wema nenda zako. Nimeamini sasa hivi huo msemo. Sasa nikwambie, mimi Abi Batazari, wewe likukutokea tatizo lolote lile, sitoshughulika na lolote. Si leo unaniona sina msaada, wakati nimeenda kumwita Sandra na amekuja.
Tufanye sawa. Ulienda kumuita Sandra. Sawa? Sasa kwa mfano Sandra asingekuja, ingekuwaje?
Ningemwita yule mwingine, yule mweupe mwenye sauti yangu chilo,
Yupi? Naye asingekuja?
yule mwingine mwenye nguo za bluu.
Kwa mfano naye pia asingekuja, ingekuwaje?
Ningemwita mwingine, yule mwenye kanzu nyeupe.
Naye asingekuja?
Ningekuja mimi.
Sandra alisema leo kutakuwa na ibada. Mpaka sasa hivi ni kimya. Isijekawa amepatwa na tatizo, maana sio kwa ukimya huo.
Usiogope, sisi sio watu wabaya.
Oh. Kumbe ndo Suliwa Malkia Sandra.
Najua unapenda Masuria, lakini huyu sio wako.
Sawa. Ila tukimaliza hii vita utanipa huyu kama shukrani.
Nitakupatia kila kitu unachotaka, lakini sio huyu.
Malkia Sandra, huo ni uchoyo sasa.
Vipi kwanza? Kila kitu kinachohusu ibada mmeleta?
Ndio.
Kipala, kamwambie Winnie na Abi wajiandae.
Sawa.
Hapana kiongozi wangu, yamebaki masaa machache, vumilia.
Hapana, siwezi kuvumilia, inabidi nimuue.
Hapana kiongozi wangu, hili swala tumelisubiria kwa muda mrefu sana. Iweje leo litushinde? Jikaze, masaa yamebaki machache sana.
Nguvu zangu zinaenda kuisha sasa.
Nitakuongeza nguvu zangu ili zikusukume kwa masaa machache yaliyobaki.
Winnie, nini tena mama?
Naogopa. Naogopa sana. Vipi kama Shabiusi atakuja kuniua kabla ya ibada?
Usiogope. Sandra na wenzake wapo hapa ili kuhakikisha hili jambo linaenda kama inavyotakiwa.
Sijui Nasta atakuwa kwenye hali gani.
Atakuwa sawa tu. Naamini Sandra baada ya ibada ataenda kumsaidia. Wewe ondoa shaka.
Uishi maisha marefu mtukufu.
Kazi niliyokupa tayari umeshaimaliza?
Hapana mtukufu.
Balaam, unashindwaje kazi ndogo kama hii?
Inaonekana Shebius hakuhusika kwenye kifo cha Juzat, kwa sababu kwa sasa Shebius ni dhaifu sana.
Inawezekanaje? Ambaye anaweza kupambana na Juzat ni Sandra na Shebiuzi, wao ndio wanaweza. Na Sandra yupo gerezani, hivyo yeye ndio atakuwa mhusika.
Nahisi mhusika ni Zamda kwa sababu ana nguvu nyingi sana. Yuko hatua ya 11, na ili ufikie hiyo hatua ni lazima upate kitabu cha siri.
Haiwezekani. Zamda ni mnyonge sana toka alivyotoka katika mikono ya Mgaya. Anawezaje kupambana mpaka kumuua Juzati na kuchukua kitabu?
Hapo ndo sijui ilikuwaje, lakini naomba niendelee kufuatilia, kisha nitakujuza kinachoendelea.
Sawa. Pia naomba uchunguze kitu kimoja. Inawezekana muhuri wa mtukufu uko mikononi mwa Zamda, na ndio maana ameweza kumuua Juzati na kuchukua kitabu.
Sawa mtukufu, nitachunguza hilo.
Ya Shiva, Shiva, Shiva. Yala Shiva, Ya Shiva,
Hii dalili sio nzuri.